Advance TV.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.
Ndugu wapenzi watazamaji wa Advance TV, karibu katika kikao cha nidhamu na mimi mtangazaji wako Imelda. Leo tunazungumzia wababa wenye nyumba au wamama wenye nyumba. Tunazungumzia kuhusu kodi, yani kuhusu pango, yani kupanga. Ipo hivi. Unakuta baba mwenye nyumba yupo mbali sana na mpangaji wake, yani anajitenga na mpangaji wake. Kwa nini? Yali ya kwamba wewe mwenye nyumba inatakiwa uwe karibu na mpangaji wako, yaani tuseme unamfanya kama vile ndugu, kwa sababu pale anapoishi analipa kodi, sio kwamba anaishi bure. Umeona? Unakuta kwa namna moja ama nyingine, mimi nimekwama leo, nitakupigia simu au nitakwambia kama tupo karibu, baba, naomba univumilie kwa namna moja ama nyingine, baada ya muda kadhaa nitakupatia pesa yako. Unaanza kuwa mkali na kunitolea maneno makali sana. Kwa nini? Nani aliyekuambia kwamba wewe unamiliki hiyo nyumba mpaka utaimiliki akhera? Nani aliyekwambia? Kwa sababu hata wale unakuta wana magorofa. Tuachane na nyumba ambayo nimepanga mimi kwako. Unakuta kuna zile nyumba tofauti na za kwako, walio wenye magorofa, wenye manyumba gani, lakini leo hii wako wapi? Waliziacha zile nyumba, wapo chini ya ardhi na ambayo ndio nyumba yako ya milele. Nikuombe kitu babangu, bosi wangu wa nyumba, sijui nani wangu, ambao unamiliki nyumba, unamiliki na wapangaji, jaribu kuishi vizuri na wapangaji wako. Kwani ukiwa na urafiki na mpangaji wako kuna tatizo? Kwa sababu huenda ukampa contract ya maisha kwamba hapa unatakiwa ufanye hivi na wewe uwe na nyumba yako. Ni vibaya. Kwa sababu leo na kesho hujui atakaye kusaidia kesho. Unaweza ukafilisika hizo nyumba ukauza. Afu from nowhere na yeye akapata pesa. Wewe mwenyewe ukaenda kupanga kwa yule uliokuwa unampangisha huku unamtukana, unamtolea maneno ya kejeli. Wewe kama uamini niulize mimi, ndio unayejua. Niulize mimi.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.